Wakadhalika hadithu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallam idha qala al-mu'adhdhin Allahu akbar Allahu akbar faqala ahadukum Allahu akbar Allahu akbar. Mtume sana atufundisha kuitikia adhana, sunna ya kuitikia adhana, na hii yapendekezwa kuwa adhana inapoadhiniwa Muislamu anyamaze, asikilize adhana, aijibu, lakini sio wajibu. Sio wajibu kiasi cha kuwa watu wakawa watishana na kuambiana kuwa ukizungumza na adhana yaadhiniwa basi hautatamka shahada. Hii makosa. Na athari ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma ni ushahidi wa kuwa si kweli, na hii hadithi yaenezwa. Na juzi tu nilioeleza wanafunzi hapa kabla siku tatu nne, kuna mtu amenitumia aswa picture message, hadithi yenyewe imeandikwa Kiswahili, Mtume sallallahu alaihi wasallam so amesema, wao andika so Mtume so SAW, kisha sema mashekhe wakubwa wenyewe hawakukataza. La, wamekataza, bali wako katika maulama walizungumza kuwa kiganja cha wa kwanza aliandika sad badala sallam alikatwa mkono sababu kuandika hivyo. Alafu mimi nashangaa hao makhurafi ujifanya wao wampenda Mtume sana na wana heshima. Sasa kama kweli wewe wampenda Mtume, si uandike sallallahu alaihi wasallam, wewe wapungukiwa na nini? Kipi cha kupungukia wewe usiandike sallallahu alaihi wasallam? Kisha mtuambia nyinyi mawahabi hamumpendi Mtume. Ili jina Wahabi amelitunga wao, sisi hatulijui, lakini wao wamelitunga wakabandika mtu anayefuata sunna umuita hivyo ili watu wamchukie basi. Lakini si kweli, hakuna wahabi hapa, kuna ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu ukimwambia kuwa haifai kwa mashekhe wakubwa vigogo wenye tutajeni hivyo vigogo, labda mvijiti kamwe vya mti, si vigogo. Almosema asema atakayezungumza na adhana yaadhiniwa asiitikie hatotamka shahada anapokufa. Si kweli ya maneno. Ama akina mama inapoadhiniwa wakimbia chukua mtandio haraka haraka jifunika. Kwa nini? Ameambiwa hatapiga shahada ikiwa hatojifunika. Hadithi hizi mmezitoa wapi? Hii ni challenge kwa kila khurafi anayesema haya maneno atoe hadithi. Maanake yule alinitumia nilimuuliza kwa utaratibu tu, naomba kujua ili unipe elimu hadithi nitoka wapi? Ananiambia nitakujibu, naenda kuuliza mashehe. Mimi nikamjibu, lakini sijui kama nielewa. Yeye maana hanijui. Kamwambia naomba uwaulize hao mashehe wa kujibu, lakini nakupa dokezo hutoipata. Hatta yashiba alghurabu, yule kunguru akimea mvi ndio utaipata hii hadithi. Warabu wanamsema sema hatta yashiba alghurabu, siku ile kunguru akimea mvi ndio utaipata hii hadithi. Na kunguru kila akiwa mzee azidi kuwa mweusi, sasa hamei mvi. Sasa we tafuta we hutaipata, huipati hadithi hii. Kwa hiyo usawa ni mtu aitikie adhana, ni sunna inayopendekezwa, lakini watu wasitaki kukoteza sunna wakakhalifu sunna kwa kumsingizia Mtume sallama urongo. Waman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, ukimsemezea uongo Mtume sallama kwa kukusudia, basi tafuta sehemu yako ya motoni kabisa, si jambo la mchezo. Kwa watu wamzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakiambiwa sema waona mawahabi hawampendi Mtume. La, wallah, hauwashindi wewe wale hunaowaita mawahabi kumpenda Mtume sallam, wallahi rabbi. Na ndio maana ukiwaona wao sura zao zina ndevu, wakata nguo zao chini, wajaribu kufuata sunna Mtume kwa kadri ya vile waweza. Na upande mwingine utaona kukhalifiwa Mtume sallam na kusingiziwa uongo ambao hakusema.